Kwa majina yangu naitwa Pastor Daniel Lema, na mkononi mwangu kama unavyoona nimeshika simu ya aina ya Zero X Infinix ambayo nili pre-order, na sababu kubwa ya ku-pre-order nimewaamini Infinix. In fact, sijaanza kutumia zamani sana. Mara ya kwanza nilikuja kununua tu kwa ajili ya mke wangu, alafu nilivyoanza kuitumia nikaona namna ambavyo ilivyo na ubora wake kutofautisha na simu nyingine, na mimi nikatamani. Kwa hiyo nimekuja dukani wakanielezea sifa zake wakati nilikuja ku pre-order. Kwa hiyo nikaona kwamba nina sababu zote kabisa za kupata simu nzuri kama hii ambayo ina sifa zote ambazo ninazihitaji mimi kwenye simu. Kwa hiyo ndio maana umeona nimechukua hii simu. Kwa kweli tu kwa vile nimeitumia kidogo tu nimeona vitu vyake, kwa kweli ni nzuri sana na nina uhakika nitaenjoy mno. Kwa hiyo wewe ambaye ulikosa kupreorder, ndugu yangu, umekosa vitu vizuri sana.
Kwa majina naitwa Rosemary Masawe, ni mteja wa Infinix na nilifanya pre-order ya hii simu mpya ya ZeroXPro. Ni simu nzuri sana na nimevutiwa kufanya hivyo kwa sababu nimepata punguzo kubwa. Kwa hiyo naomba wateja wote ambao ni wa mnatumia Infinix mje mu upgrade kwa kutumia hii simu mpya iliyokuja. Ni simu nzuri sana.
Naitwa Dietrich Kipemba. Wiki moja na nusu iliyopita nilikuja Kariakoo kutafuta simu, nikajisikia kupita Infinix na wahudumu wa hapa walinipokea vizuri, wakanieleza kuhusiana na toleo jipya la simu hii ya Infinix na kuhusu punguzo la shilingi 50,000. Nilivutiwa kwa kweli na hilo punguzo la shilingi 50,000, lakini zaidi ni zile features ambazo ziko kwenye hiyo simu. Na kimsingi baada ya muda ule ambao walikuwa wamewaahidi kufika, ni kweli walinipigia nikafika, na nilichokikuta ni zaidi ya matarajio. Na kwa kweli nimefurahishwa sana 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 sana.